Ni yupi kati aliyefunga duka au mimi? Aliyemtisha mwenzie ni yupi? Ni aliyefunga duka au mimi? Eh? Wewe duka lako umefunga, umefungua? Au fungue? Ndio maana nimesema wewe baki umefunga. Wewe uliye, nisikilize kwanza, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize kwanza. Sasa sikiliza sasa. Sikiliza. Jamani, si mnaziona akili hizi? Mnaona akili? Mnaona akili? Mnaona akili? Jamani, mmemsikiliza, mjamsikiliza? Mmemsikiliza eh? Alichokieleza, si ndio? Yaani sasa hizo ndio brain tulizonazo. Lazima msikilizane, tuende kwa hoja kwa hoja kwa jamani, hoja kwa hoja kwa hoja. Aliyefunga mimi sikwambii ufungue, ila nakuthibitishia nitakulinda ukiwa umefunga hivyo hivyo. Na wewe unayefungua biashara fungua. Yule akikutishia mimi nitamlima hapa hapa. Mmenielewa eh? Jamani, mmenielewa? Haya, fanyeni biashara. Anayefunga biashara aendelee, anayefungua biashara afungue. Ehe.
Wafanyabiashara katika soko la kimataifa la Kariakoo leo wameanza rasmi mgomo wakishinikiza serikali kuja na majibu ya kero zao, ikiwemo utiriri wa kodi, biashara ndogo za wazawa kufanywa na wageni, pamoja na usumbufu unaodaiwa kufanywa na watendaji wa Mamlaka ya Ukusanyaji wa Mapato Tanzania TRA. Florence Majani ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ni ukimya. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambako ndipo kilipo kitovu kikuu cha biashara Tanzania. Baada ya wafanyabiashara katika soko hilo kuanza mgomo leo, wakishinikiza serikali kuja na majibu ya madai yao. DW ilifika katika eneo la Kariakoo na kujionea hali katika soko hilo, ambapo maduka katika mitaa maarufu kama Kongo, Swahili na Sikukuu pamoja na Tandamti yakiwa yamefungwa. Baadhi ya wafanyabiashara walionekana wakiwa wamesimama na wengine wameketi nje ya maduka yao, lakini bado wakishinikiza kuwa wamefika katika eneo hilo ili kupaza sauti zao. Peter Mlangi ni mfanyabiashara katika soko la Kariakoo na ameiambia DW.
Tumeamua kufanya huu mgomo ili jambo letu liweze kutatuliwa kwa wakati, kwa sababu tumeshavuta subira sana na changamoto ya wafanyabiashara imekuwa ni kubwa sana. Tunahitaji serikali itoe tamko kwamba mambo yetu tufanyiwe ufumbuzi vipi.
Mfanyabiashara mwingine Mubarak Tulio alikuwa na haya kusema.
Sasa bajeti imetoka na hilo jambo wala halijazungumzwa wala halijaguswa. Kwa wafanyabiashara ndo wameamua no, hii sasa imekuwa ni too much, kwa hiyo ngoja tujaribu kuwashinikiza kwa njia hiyo.
Aprili 25 mwaka huu, wafanyabiashara hao walifanya mgomo wakiwa na madai kama haya, ikiwamo biashara ndogo kufanywa na wazawa na utitiri wa kodi, na baadaye wakapata wasaa wa kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Mei mwaka jana, wafanyabiashara katika soko hilo kadhalika walifanya mgomo uliodumu kwa saa 72 wakitaja kero zinazofanana na hizi hizi za leo, hali iliyosababisha timu ya mawaziri kukutana na wafanyabiashara hao na kisha ikaundwa tume maalum ili kufanyia kazi kero hizo. Kilio cha wafanyabiashara hao leo ni kutofanyiwa kazi kwa malalamiko yao ambayo walidhani yatapata suluhu mara baada ya bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2024/25 kusomwa. DW ilimsaka mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania Hamis Livembe, ambaye hata hivyo alisema jumuiya na uongozi wa wafanyabiashara wa Kariakoo haujabariki mgomo huo. Akizungumza kwa njia ya simu, Livembe ameiambia DW kwa sasa yupo kwenye mkutano nyeti na mawaziri akiwamo waziri wa viwanda na biashara wakijadili sakata la mgomo huo. Hadi tunapokwenda mitamboni ni wafanyabiashara ndogo ndogo tu maarufu kama wamachinga ndio waliokuwa wakiendelea na shughuli zao na maduka mengine makubwa yakiwa wamefungwa. Hali kadhalika wanunuzi waliokwenda kufanya manunuzi katika soko hilo nao waliathirika kwa namna yao.
Saa nimejichanganya ndugu yangu. Nimeenda Kariakoo nikakutana na mgomo, maduka yote yamefungwa yani.
Florence Majani, DW, Dar es Salaam.